Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taarifa mimi nilizipata jana, nilikuwa saluni, nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba Linah, Bosi Ruge amefariki. Nilipigiwa simu na mdogo wangu. Mimi sikuamini kwa sababu nishazoea hayo maneno kila siku, amefariki amefariki, kwa hiyo sikuwa nimetilia maanani. Then sijakaa kidogo nikasema ila kwa nini ukaniambia hivi, labda kuna kitu. Nikaingia kwenye group letu la familia, kajaribu kidogo kuuliza, kuangalia labda wamechat au kuna, lakini kama unaona watu wako zao busy na vitu vyao. Nikasema poa. Sijakaa kama dakika 5 hivi yule msusi alishika simu akaniambia, ila mbona naona kama watu wanapost RIP RIP RIP. Ndio kurudi tena kwenye group, ndio nikaona kwamba watu wanasema jamani, kweli bosi amefariki. Kwa hiyo ndo hapo kabidi nitoke saluni nikaenda nanilio. Toka saluni nikaa njiani nakuja huku, wakati tuko njiani tukapigiwa simu tukaambiwa bwana nendeni studio moja kwa moja kwa ajili ya kukule tunakutana wote wanafamilia kwa ajili ya kuweza kufanya kitu haraka kwa ajili ya kesho. Basi ndo tukatoka tukaenda kule. Kwa hiyo hivyo ndo nilivyokuwa nimepata taarifa za msiba. 2009 nimekutana na Bosi Ruge, na mimi nilikuwa kwenye shindano moja la ambalo walikuwa wanatafuta washindi wa kuamini watu wa kuimba, then nikashinda mimi na Ben Pol. Kwa tukaambiwa kabla ya vyote twende THT. Hapo ndo nilipoenda kukutana na boss. Kwa tukakabidhiwa pale THT, tukaanza kufanya mazoezi, tukaanza kujiunga na madarasa kama kawaida. Basi na ndipo hapo tulipoweza kuanza mahusiano ya mimi na boss kwamba he is my boss, ni mkubwa wangu, ni baba yangu. Alikuwa ni mtu ambaye anafuatilia maisha yetu mpaka ya nje na mziki, unajua ndio maana tunamuita baba. Hakuwa tu ni mtu kwamba eti yeye ni mziki tu, hapana. Alikuwa ni mtu ambaye hadi maisha yetu ya nje ya mziki anafuatilia. Kitu kikubwa ambacho nakikumbuka ni mimi leo hii niko hivi, niko hapa. Yaani huu ndo mchango mkubwa wa Ruge, kwa sababu mimi kuwa hapa ndo kumebeba vitu vyote. Kwa naweza nikasema vitu vyote ambavyo amevifanya vimesababisha mimi niwe hapa. Hivyo ndo nikamkabidhi asilimia yangu 90 ya maisha yangu yote yalikuwa kwenye mikono yake. Kwa sababu nilikuwa nikiyumba huku kidogo, yeye ndo mtu wa kwanza kunisaidia. Nikiyumba huku kidogo, yeye ndo mtu wa kwanza kutatua. Kwa hiyo ndo maana tunamuita baba. Yaani alikuwa ni baba yetu, naweza nikasema baba yetu watatu.